Hivi karibuni Humphrey Polepole, mwanasiasa machachari na aliyewahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Malawi na baadaye Cuba na nchi kadhaa za Caribbean, alirusha makombora mazito. Amegusa watu kadhaa. Sina shauku ya kumgusa yeyote kati ya hawa ambao Polepole amewashambulia, akawabagaza, akawadhalilisha na kuwaita majina aliyowaita. Sina sababu. Kikubwa wapo na wanaweza kujitetea wenyewe, na baadhi wamejitetea kwa takwimu na vielelezo vya uhakika. Katika safu hii nilipata kuandika kwa nini ninatamani Polepole anyamaze milele. Katika makala ile ambayo ilitoka katika safu hii Julai 31, 2025, nilimkumbusha Polepole ambaye analia leo kwamba chama chake, Chama cha Mapinduzi CCM, kimejaa wahuni, kuwa yeye ni sehemu ya hiki anachotaka kuaminisha umma kwamba anapingana nacho. Nilimtaka Polepole ajitokeze kwanza hadharani aombe radhi wa Tanzania kwa kuwa sehemu ya uchafuzi wa uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Aidha, nilimkumbusha Polepole kwamba kile walichokianzisha cha kumomonyoa demokrasia kwa ule uhuni wa kuunga juhudi kati ya 2016 hadi 2020, huku mabilioni ya fedha za walipa kodi yakitumika kuwarubuni wanasiasa wa upinzani kujiunga na chama tawala, wakiwamo wabunge, madiwani na wajumbe wa serikali za mitaa, ndio hasa msingi wa kilio chake leo. Kuna watu wengi nimezungumza nao na wanaamini kwamba Polepole anafanya kazi njema na ya kusaidia kukomboa taifa hili. Sitaki kuingia kwenye mjadala huo kwa sababu hicho anacholilia au kulaani au kupinga ni kilio cha kutaka kurejea kwa yale yaliyojiri kati ya 2016 na 2020. Lakini pia ni kilio cha kutaka kundi lao litawale dola. Kwa maneno mengine, Polepole analilia kurejea kwa kundi lao dhidi ya kundi lingine ambalo anaamini sasa ndio limetamalaki. Kwa leo ninaomba kujielekeza kwenye moja ya hoja yangu ambayo kwa muda imekuwa inaniuma kila nipitapo kwenye miji ya nchi hii, hoja ya kutamalaki kwa uholela, vurugu, uchafu na kelele zisizoelezeka katika miji mingi ya nchi hii. Wiki iliyopita niliandika katika safu hii kwamba ninatamani tume ya Charles Keenja irudi Dar es Salaam. Kwa waliokuwepo mwaka 1996 watakumbuka kuundwa kwa tume ya jiji la Dar es Salaam maalum kama tume ya Keenja kuongoza jiji la Dar es Salaam baada ya kushindwa kabisa kwa halmashauri ya jiji hilo kutimiza wajibu wake. Kikubwa kushindwa kusafisha jiji, milima ya taka kuzagaa kila pahali, vibanda vya wafanyabiashara ndogo ndogo vichafu kutapakaa kila pahala, uchuuzi wa kila aina kila pahala. Vyote hivi vilikuwa ni uholela usiomithilika uliokuwa taswira ya jiji la Dar es Salaam. Juzi Polepole katika hoja zake ameshangaa kwamba mwaka 2021 serikali ya awamu ya sita iliamua kuwafurusha wamachinga mjini, wakati serikali ya awamu ya tano ya JPM ilikuwa imepiga marufuku wamachinga kusumbuliwa. Yaani, kama kuna shida kubwa inayokabili maisha ya wakazi wa miji yote ya Tanzania kwa sasa ni uholela wa wamachinga. Nitangaze mapema kabisa, sina nongwa na wamachinga. Ninatambua wanatafuta mkate wao wa kila siku. Wapo ndugu na hata wanangu katika umachinga, lakini sikubaliani na uholela wao usiokuwa na mipaka. Hapana. Tatizo ambalo ninaliona sasa, ambalo labda Polepole anayehoji sababu ya wamachinga kutakiwa kujipanga angetusaidia kueleza kwamba ni kwa kiwango gani ule utaratibu wa kuwapa vitambulisho wamachinga ulisaidia kuwapanga, kupanga miji yetu, kuzuia uholela wa kufanya biashara kokote barabarani, sehemu ya kupita magari ya waenda kwa miguu, juu ya mitaro ya maji, mbele ya maduka ya watu na hata kwenye malango ya makazi ya watu. Wamachinga kwa jinsi wanavyofanya shughuli zao sasa katika miji mikubwa, hakika hili ni bomu. Hakuna utaratibu wowote, hakuna udhibiti wowote, hakuna uzingatiaji wa tahadhari yoyote ya usalama, na kwa ujumla ni upenyo mkubwa wa kukwepa ulipaji wa kodi halali kwa serikali. Ukipitapita katika mitaa mingi ya miji yetu utashuhudia mtu anayejiita machinga akiwa amepanga bidhaa ambazo zinajaa duka, tena duka kubwa ambalo lingestahili kulipa kodi halali serikalini. Hawa ndio wamachinga wamezagaa kila kona, kwamba pamoja na juhudi za awali za serikali ya awamu ya sita za kutaka kuwapanga, kwa sasa hivi ni kama serikali imezidiwa mbinu na maarifa ya kuratibu shughuli za wamachinga. Nilisema wiki iliyopita na leo ninasema tena, hakika hatuwezi kuona manufaa ya uboreshaji wa miundombinu kama barabara na madaraja katika miji yetu kama hatuwezi kudhibiti uholela wa kuacha kila mwenye gunia lake alitandike kokote na kupanga hapo bidhaa zozote kisa anatafuta kipato. Ni lazima tukubali na kuelewa kwamba binadamu kwa kawaida anaishi kwa kanuni, taratibu na sheria. Katika uzingatiaji wa vitu hivyo, hatuwezi kudhani kwamba Kuacha tu kila mahali pawe ni gulio, pawe ni vibanda vya wamachinga, pawe ni uchuuzi holela, eti ni mbinu ya kuwasaidia wamachinga. Sitaki kuamini kwamba serikali imeshindwa kuwapanga wamachinga, eti imeshindwa kuwapatia mahali pa kufanyia shughuli zao, na kwa uhakika na katika kusimamia sheria na taratibu watakiwe kufanya shughuli zao huko. Utaratibu wa kudhani kwamba kuwaacha wamachinga watapakae kila kona ni kubembeleza kura ni kujidanganya. Kimsingi ni kuzuia kasi ya maendeleo, hakika ni kufungua mkondo wa kusaidia kukwepa kulipa kodi halali kwa serikali. Namuomba Polepole akumbuke kwamba kilele cha vurugu za wamachinga ambazo sasa hivi Watanzania wanapambana nazo ni vile vitambulisho walivyovishabikia sana, kila kimoja kikiuzwa kwa shilingi 20,000. Umma utakumbuka kwamba awali serikali ya awamu ya tano ilitoa vitambulisho 670,000 na katika awamu ya pili vilitolewa vitambulisho 1,100,000 kwa wakuu wote wa mikoa ambao walikuwa na jukumu la kuhakikisha vinawafikia wamachinga. Katika kugawa vitambulisho hivyo hakukuwa na utaratibu wowote wa maana wa kuhakikisha wamachinga hao wana maeneo mahususi ya kuendesha biashara zao. Nia ilikuwa ni kuuza vitambulisho tu. Uholela huo mpaka sasa hivi unatugharimu kama taifa. Kwa mfano, sasa hivi ukiingia ndani ya stendi kuu ya mabasi ya Magufuli pale Mbezi Mwisho, hakika unaweza kupata mshtuko mkubwa. Stendi ile ambayo ilijengwa kwa gharama kubwa ya shilingi bilioni 71 ilipaswa kuwa kioo cha nchi. Ni stendi ya kimataifa, ndio stendi kubwa kuliko zote nchini. Lakini kwa sasa hivi mle ndani ni umachinga na uholela wa hatari umejaa. Kila mahali ni uchuuzi usiokuwa na mpangilio wowote wa maana. Hali ya mle ndani inashangaza mno. Huu ni mfano mwingine wa kuonyesha kwamba taifa linajenga miundombinu muhimu kwa gharama kubwa, lakini mwisho wa siku inaachwa tu kuendeshwa kiholela mno. Tunapozungumza mambo haya, mtu anaweza kudhani kwamba ni mambo madogo. Kikubwa ambacho baadhi ya watu hawaoni, akiwamo Polepole, ni kutaka kuona ubora wa maisha kwa Watanzania ukiongezeka, kwamba miundombinu hii inayojengwa inaongeza vipi ubora wa maisha ya watu wetu, ni jambo la msingi sana. Sasa ukimsikia Polepole akitaka umachinga utamalaki kila mahali, nashindwa kujua anataka kutuongezea ubora gani wa maisha au ni uwajibikaji gani anataka kuchochea. Polepole, achana na gia ya wamachinga, hili ni donda ndugu. Makala imeandaliwa na Jesse Kwayu na kusomwa nami Eben Mitimiji.